Hali gani mtazamaji wa Maelezo TV? Natumai huu mzima wa afya katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wengine najua mko nyumbani likizo, wengine ambao hamjabahatika kwenda likizo mtakuwa katika kazi zenu za kila siku, lakini akili yote ikiwa katika kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hii ni kurasa za msemaji ambapo tunakuletea kile ambacho kimepostiwa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi katika kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Tayari mtazamaji wa Maelezo TV tumeshapokea baraka au salamu za Christmas na mwaka mpya kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli siku ya jana tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu 2019 aliposali katika kanisa Katoliki la parokia ya Bikira Maria huko mkoani Geita katika wilaya ya Chato. Alitoa salamu za Christmas kwa Watanzania wote bila kubagua dini, kabila na rangi. Lakini aliwaasa Wakristo au Watanzania wote na waumini kwa ujumla kuombea amani, upendo na umoja bila ubaguzi wowote. Na salamu hizo zilimpelekea msemaji mkuu wa serikali kuposti katika kurasa zake zote za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kuhusiana na hizo salamu za Rais John Pombe Magufuli kwa Watanzania wote. Msemaji mkuu wa serikali aliandika akasema, Rais Dr. Magufuli atoa ujumbe wa Christmas na mwaka mpya. Akamalizia na hashtag kwamba TanzaniaUpdates. Ujumbe huo unasema, niwaombe ndugu zangu wa Chato na Watanzania kwa ujumla tusherehekee sikukuu ya Christmas kwa amani na upendo mkubwa, lakini pia tukaribishe mwaka mpya kwa amani na upendo mkubwa wa Kristo. Mwaka unaokuja uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa maendeleo, uwe mwaka wa kujenga umoja wetu kwa Watanzania wote, uwe mwaka wa amani na upendo, uwe mwaka wa kuendeleza taifa letu katika maendeleo ya kweli. Huo ndio ujumbe mahususi ambao Rais John Pombe Magufuli aliutoa siku ya jana tarehe 22 mwezi wa 12 2019. Niende kwa maoni yako wewe Mtanzania ambao ulitoa kulingana na kile alichoposti msemaji mkuu wa serikali. Vincent Burugu anasema asante kwako pia rais wetu mpendwa, karibu kwetu Mwanza. Emmanuel Ndaki Mazuri anasema na kwako pia mheshimiwa, pia karibu sikukuu, maana na wewe ni jirani yangu Chato kwa mzee Masuka. Niki Ignatio Gigabyte anasema heri ya Christmas na mwaka mpya kwako pia mheshimiwa mtukufu rais. Tunakuombea afya njema na maisha marefu. Tunaamini wewe na serikali yako, tunaamini mwakani utafanya makubwa zaidi ya haya mwaka huu unaoisha. Mungu ibariki Tanzania. Justin Mziraya anasema asante, Mungu atujalie kwa kadri ya upendo wake mkuu yote tumuombayo kwa nia njema. Laurenti Kalembe anasema amina, sikukuu hizi ziwe neema na baraka kwa Watanzania wote. Mtazamaji wa Maelezo TV, naendelea kusoma yale maoni yako kulingana na posti ya msemaji mkuu wa serikali kutokana na salamu za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Amoni Nguma anasema hakika nasi tunakutakia Christmas na mwaka na sikukuu hizi zikawe njema na zenye baraka na ukarudi na spidi kubwa hapo mwakani tuna panapo majaliwa. Akaweka hashtag akasema T2020 JPM. Helen Mzalendo anasema thank you big dad. Mungu atubariki Watanzania wote. Jamani, naomba mwaliko rasmi wa sikukuu kwa Maidadi Magufuli. Helen amemuomba mwaliko Rais John Pombe Magufuli. Mtazamaji wa Maelezo TV, hizo ni salamu kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli akitutakia Watanzania wote sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya, tusherekee kwa amani, kwa upendo. Katika hayo yote pia amesisitiza kuombeana na kuhakikisha tunakuwa na maendeleo zaidi ya haya ambayo tulikuwa nayo mwaka huu wa 2019. Hayo yalikuwa ni ya Rais John Pombe Magufuli, lakini na sisi Maelezo TV tunakutakia kila la heri katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Sina mengi, na kupenda na karibu sana. Mimi ni Adelina John Bosco, sikukuu njema.